KTN News.
And while the Azimio la Umoja presidential candidate Raila Odinga was campaigning in Ukambani region, his running mate, that's Martha Karua, was in Kirinyaga County, where she held a political rally at the Kerugoya Stadium. Now, Karua, while addressing the rally, pledged to the locals that they will fight corruption, adding that their government will be transparent. Karua also pledged to give priority to delivery of health services as well as increasing revenue allocation to the county governments.
Lazima utofautishe ahadi ya mdomo tupu na ahadi ambayo itakuwa ni ya vitendo. Kila mpango kwa serikali inahitaji pesa. Ile uporaji iko Kenya siku ya leo, ile matumishi baya ya pesa za umma na wizi tupu, isipokomeshwa hiyo maneno yote haiwezi endelea. Tuwapinzani wetu, niko na ujumbe. Tukisema tutapambana na ufisadi, wacha kufikiria ni wewe tunasema. Wacha kufikiria ati tunakufinya. Hakuna mama hata mmoja, na nikiwa na mama najua, kama mama najua hivyo, nani anaweza ita mtoto wake mfisadi? Hakuna mtu amepewa jina na mama ya ufisadi. Kwa hivyo tukisema tutapambana na wafisadi, tunaongea juu ya wale wote watapora mali yenu. Awe mtoto wangu, awe dada yangu, awe mpinzani wangu, sheria ni ile ile kwa kila Mkenya. Kwa hivyo ujumbe wangu ni ya kwamba serikali ya Raila Amolo Odinga, serikali ya baba na mama, itachunga kila Mkenya kwa njia ya usawa.
And UDA presidential candidate William Ruto today led his Kenya Kwanza team to drum up support for his bid down in the county of Kisii. Now, the leaders turned their heat on the